Mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa habari zetu zinazokufikia kila baada ya muda. Naam, kwa taarifa tulizonazo kuelekea mechi ngumu ambayo itaamua kati nani aende nusu fainali kati ya klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi wa Dar es Salaam Tanzania na klabu ya Tout Puissant Mazembe NTP Mazembe kutoka Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba taarifa hizo tufikia ni kwamba kuelekea mchezo huo kumekuwa na homa kali kati ya hizi timu, na klabu ya Simba ya Dar es Salaam imeweza kupenyeza mashushushu wake katika mji mkubwa wa Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Kamalondo ambapo ndiyo TP Mazembe inapatikana, na mashushushu hao wametumwa ili kuenda kusafisha njia, yaani wanasema kupenyeza njia kuelekea mchezo huo, kusafisha njia kiasi kwamba wachezaji na klabu ya Simba wanaweza kufika kwa usalama. Kama unavyojua soka la Kiafrika fitina haziishi, lakini klabu ya Simba ikiongozwa jopo hilo, limeundwa jopo la siri ambalo hatuwezi kutaja majina yake, lakini kwa wale wapenyezaji wa Vumbua TV wameweza kutueleza kwamba likiongozwa na mchezaji wa zamani wa Simba ambaye alicheza karibia umri mkubwa, tunazungumzia Madaraka Suleiman, mzee wa Kiminyio, na pia watu wengi, wachezaji wengi wengi kama kina Amri Saidi, akina nani wameweza kutoa ushauri wa kuishauri Simba jinsi gani inaweza kavuka huko, na jopo hilo lililotua jana katika mji wa Lubumbashi jana siku ya Jumatatu, mji wa Lubumbashi kupeleleza kuhusu nini TP Mazembe inajivunia na misingi yao mikuu ya TP Mazembe iko wapi. Na jopo hilo likiwa limeambatana watu takriban watu 10 ambao pia wamekuwa wameitwa kama kamati ya ufundi au kamati ya maandalizi kuelekea mchezo huo, imeweza kupeleleza na kufuatilia kuhusu mchezo ambao utachezwa mwisho wa wiki hii ambao utaamua nani aende nusu fainali. Hiyo inaonyesha jinsi gani Simba ilivyojipanga na haitaki masiara kuelekea mchezo huo. Naam, tutaendelea kukupa update zaidi nini kinaendelea. Vumbua TV, usisahau kusubscribe na kushare.